Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Zuberi Homera, kwa niaba ya wakuu wa mikoa Nyanda za Juu Kusini, anawakaribisha wananchi kwenye maonesho na sherehe za 8 8 yatakayofanyika kitaifa Nyanda za Juu Kusini mkoani Mbeya katika viwanja vya John Mwakangale kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2022 hadi tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022. Mgeni rasmi siku ya ufunguzi ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, na siku ya kilele tutakuwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kauli mbiu ya mwaka huu, Ajenda 1030, kilimo ni biashara. Shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0768 599 101 au 0756 327 998. Tangazo hili limetolewa na Mkuu wa Mkoa wa Mbeya.
Aidha, fursa zilizopatikana kupitia mashindano haya ni kama ifuatavyo. Mashindano haya yamechochea na kuongeza fursa mbalimbali za kiuchumi, kibiashara na kibiashara kwa wakazi wa wilaya ya Kyela katika nyanja za biashara za vyakula, vinywaji, usafirishaji kwa maana bodaboda na mabasi ya abiria na hata nyumba za kulala wageni. Ufanisi wa mashindano haya kwa maana ya mafanikio, ikiwa lengo la mashindano haya ni kuibua na kuendeleza vipaji vya soka ili kuvipatia fursa kwenye ajira kuvipatia fursa za ajira kwenye vilabu vikubwa ndani na nje ya mkoa wa Mbeya. Mashindano haya kwa mwaka 2022 yamefanikiwa sana, ambapo jumla ya wachezaji 15 wapo kwenye mazungumzo ya hatua za awali na vilabu vya Tanzania Prisons, Mbeya City, Ihefu na Ken Gold. Aidha, kati ya wachezaji hao 15, wachezaji watatu wanatoka katika timu zilizotoka Zambia, zile timu tatu. Na mpangilio wa zawadi kwa washindi ni kama ifuatavyo. Bingwa wa kwanza, bingwa wa mashindano haya atakwenda kuchukua fedha taslimu kiasi cha shilingi milioni 7 na kikombe chenye thamani ya shilingi 700,000, halikadhalika atavishwa medali ya dhahabu.
Mheshimiwa Spika, hoye! Mimi jamani, sina maneno mengi, mimi ni burudani tu, na kwa kuwa muda umekwenda sana, niwapongeze Wanakyela kwa kujitokeza kwa wingi kwenye michuano hii. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, niwahakikishie kwamba michezo hii ni endelevu. Lazima tuendelee kuupiga mwingi mpaka vijana wetu waendelee kuchomoka, waendelee kwenda kucheza timu zingine za ligi kuu. Lakini pia nimefarijika kusikia kwamba wachezaji 15 wanafanya mazungumzo na timu za Mbeya City, Tanzania Prisons, Ihefu, Ken Gold na kadhalika. Maana yake baada ya muda mfupi wachezaji wengi watasajiliwa na timu za ligi kuu.
Lakini tuwahakikishie NBC imeendelea kuwa mdau mkubwa kwenye michezo na bado tutaendelea kudhamini ligi hizi. Lakini pia niwaalike, niwakaribishe vijana wote, wanamichezo wote, wananchi wote kutumia huduma za benki ya NBC. Tunachotaka kusema,